Angalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Nao anatuonesha kwamba sisi kwa hali ya ubinadamu tuna tabia ya kuangalia wateja wapo dukani. Tuna tabia ya kuangalia muda wangu wa kuolewa umepita, natakiwa niolewe. Tuna tabia ya kuangalia marafiki nilionao sio wa faida. Anatuonesha kwamba hiyo ni namna ya kawaida ya watu wa duniani ya kutazama mambo. Anasema change the way you see things. Acha kuangalia kwenye huo mtazamo ili utoboe. Ondoka kwenye hiyo hali ya kuangalia vitu kwa namna ya kawaida. Kwa kuangalia biashara yangu haiendi kwa namna ya kawaida. Ondoka kwenye hiyo hali. Now, acha kuangalia taifa kwa namna linavyoenda. No, this is a spiritual reality. Several times nimekuwa nikiwaambia hizi vurugu zote ambazo unaziona kwenye taifa ni watu wana compete, ni viti vya enzi vinashindana. Wangapi wananielewa ninachoongea? Ni viti vya enzi vinafanya nini? Vinashindana rohoni. So sisi tunaangalia huku tunasema no, mambo kama yameenda vibaya kwenye taifa. No, we understand. Kuna mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna viti vya enzi vinashindana. Nani apandie kiti? Nani akae kwenye kiti? Kuna watu wanaloga, kuna watu wana consult powers, another powers. Do you remember even the president akasema msimu huu, anawaambia waganga wa kienyeji, msimu huu waheshimiwa na watu wanaotaka nafasi watakuja kuwatembelea. Maana yake anajua kabisa watu wanaingiaga kwenye nafasi sio kwa sababu ya nguvu zao, kwa sababu there are powers. Kuna nguvu ambazo zinawaingiza watu kwenye nafasi. Even the president no. President no. So you must understand ya kwamba vitu haviwi hivi hivi. Kuna watu ambao wameketi mahali wanachezesha game. Kwenye kila mchezo kuna refa. Rohoni kuna watu wanachezesha mchezo kwenye ulimwengu wa mwili. Si tunaangalia tunasema hapa ni kiti cha ubunge kinashindaniwa, ni kiti cha udiwani kinashindaniwa. Uliwahi kuona kuna mtu anaenda kutoa hotuba, anaomba nafasi. Wakati anaomba nafasi maneno yanapotea, na ni very smart kwenye kuongea. Amesimama mbele, maneno yanafanya nini? Yanapotea, yanavepa. Yanaenda wapi? Rohoni kuna mtu amemkalia, anakwambia dogo unageuka kwa bubu. Akitoka pale anatoka jasho, anataka ongea, anatoka jasho. Ndugu wajumbe, kigugumizi kimetoka wapi? Rohoni. Viti vya enzi, viti vya nini? Tusiviangalie vinavyoonekana. Now listen, I will repeat again. President knows. Hakuna mtu anayepandia kiti. Imagine president anaelewa science ya kupandia kiti cha kutawala kwenye mwili, ila mtu aliyeokoka hajui sayansi ya kupandia viti vya kimwili. Sasa nitakalia kiti changu, nitakalia kiti changu. Na rais anaonesha wazi ya kwamba ukienda kuonana na kuhani anayeruhusu watu wapandie viti na anayewafungulia watu njia, anasema watakuja na fedha ila msiwachonganishe. Maana yake nini? Anajua hawa watu wana tabia pengine ya kuua. Ukileta mchezo wanafanya nini? Wanakuzima. So mtu anasema mbona umemwona fulani amezima? Kumbe amezimwa rohoni. Wangapi ananielewa ninachoongea? Na hawa watu walioenda hawaendi mikono mitupu. Anajua wanaendaga na something. Pokeeni hizo zawadi zao, pokeeni hizo fedha zao, just receive. Na zile sio fedha za kawaida, zile ni dhabihu, ni sadaka, ni kafara. So kati ya misimu ambayo waganga wa kienyeji wananenepa, wanaota vitambi, ni msimu huu, kwa sababu tayari wajinga ndio wameshajipanga kwenda huko. Mtu anagombea udiwani, anagombea ubunge, anagombea, anataka uteuzi, ndo wakati. So nyie mnafikiri tu ni hichi kitu kimetokea, hichi kitu. Hapana, rohoni watu wanavipandia viti, wanalinda viti vyao kwa nguvu. Sasa wakati unashughulika, maandiko yanataka ushughulike na nini? Na vilindi. Angalia, anasema tusiviangalie vitu vinavyofanya nini? Vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Imagine these powers ambazo tunazizungumzia zipo rohoni, na maandiko yanasema hizi nguvu zina umilele, maana yake zilikuwepo toka enzi zile. So nyie mnadili na vitu wakati huu, lakini maandiko yanatuonyesha kuna hizi powers zimekuwepo so long. Nataka vitu vibadilike. Imagine Mungu anakuambia hivi vitu vya milele mimi ndo naweza kuvibadilisha. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kama Mungu anatambua hizi nguvu zimekuwepo toka enzi zile, maana yake sio wewe unaweza kuzibadilisha.
Geukia jirani yako, mwambie hilo tatizo la kwenye familia yako sio wewe unayeweza kulibadilisha. Mgeukie jirani yako, mwambie hilo tatizo la kwenye huduma yako sio wewe unaweza kulibadilisha. Mwambie sio wewe unayeweza kulibadilisha. So you are the one who can go to the Holy Spirit and tell him, aliye wa milele, this ancient spirit. Roho Mtakatifu ni roho ya milele. Shughulika na hili tatizo la familia yangu, shughulika na hili tatizo la ukoo wangu, shughulika na hili tatizo la nyumba yangu. Wangapi wamenielewa ninachoongea?
Kupata somo lote na mafundisho mengi mazuri, fuatilia YouTube channel ya Apostle David Mbembela leo.